Tanzania Assemblies of God ni kanisa lililotokana na uamsho mkubwa ulioanza huko mtaa wa Azusa, California, Marekani. Ni mwanzoni kabisa mwa karne iliyopita ya 20. Diehl awali alikuja kama mishonari wa kujitegemea na akalianzisha kanisa la Pentecost Holiness Association, yani PHA. Hiyo ilikuwa mnamo mwaka 1928.
Na alianzisha kazi ya Mungu pale Igale, Mbeya. Aliikabidhi kwa uongozi wa Baraza Kuu la Assemblies kule Marekani. Na kwa kuwa hiyo kazi ilikabidhiwa kwa uongozi wa Baraza Kuu la Assemblies of God Marekani, tangia hapo hiyo kazi ya Mungu ikajulikana kuwa iko chini ya Assemblies of God Mission. Na huyu missionary alianzisha hiyo kazi, naye alijiunga na kanisa la Assemblies of God Marekani. Kwa hiyo kanisa likajulikana kwamba ni Assemblies of God Mission kutoka Pentecostal Holiness Association.
Mwaka uliofuata wa 1940, uongozi wa AG, yani Assemblies of God Marekani, uliwasiliana na mishonari wake aliyekuwa nchini Kongo, ndugu Nielsen, na kumwagiza aje Tanganyika ailee kazi ambayo Paul Diehl alikuwa ameikabidhi AG, yani Assemblies of God. Missionary Nielsen alifika na kuwakuta washirika hao wa Igale mkoani Mbeya mwaka 1940. Walishirikiana naye kwa muda mfupi, lakini walipogundua ya kwamba yeye ni AG, yani Assemblies of God, na sio Pentecost Holiness Association waliokuwa wameizoea wengi wao, walijitenga naye mpaka alipokuja tena Diehl ambaye alianzisha kanisa hilo kipindi kile cha mwaka 1929 huko Mbeya.
Kusudi kubwa la Assemblies of God Mission kuja Tanzania ilikuwa ni kusaidia kusimamia na kuendeleza kazi ya Mungu ambayo alianzisha Paul Diehl. Na Paul Diehl alikuja kwa msingi wa kuwahubiri wa Tanzania habari njema za ufalme wa Mungu. Na yeye alikabidhi kwa Assemblies of God Mission baada ya kuona kwamba hataweza kwenda vizuri na ile Pentecostal Holiness Association aliyokuwa nayo. Na mission yake au kusudi lake au lengo lake na mtazamo wake na moyo wake ni kupeleka habari njema za ukombozi au za wokovu katika Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, wakilenga Tanzania nzima. Lakini kwa kuanza ilianzia kusini, ikawa ndio springboard, ndio kituo cha msingi cha kuenea katika nchi nzima ya Tanzania.
Hata hivyo, wale waliokubaliana na kuhamia kwa Paul Diehl kwenye kanisa la AG Assemblies of God waliwatafuta wamishionari waliokuwa Malawi, zamani ikiitwa Nyasaland, wakataka ushirikiano wa kihuduma. Hii ilikuwa miaka 4 baada ya Paul Diehl kurejea tena Marekani. Walitembea kwa miguu maili 120 kuwafikia wamishionari hao. Hii ilikuwa mwaka 1952. Wamishonari hao walikubali na walifika Tanganyika mwaka huo huko. Na mnamo mwaka 1953 wakaanza kazi ya kuliimarisha kanisa na kulijenga kuwa la kienyeji kwa kuanzisha chuo cha Biblia cha Itende kwa lengo la kufunza watumishi kwa kazi za huduma. Kanisa la kienyeji ni kanisa linalojitawala, linalojieneza na linalojitegemeza lenyewe. Zana na mikakati iliyotumika kuimarisha na kujenga kanisa ni vyuo vya Biblia, machapisho ya ICI, shule za Jumapili, kuna shule za wanafunzi na maandiko, idara za CS pamoja na WWK.
Na baada ya hapo tunaona kwamba kanisa letu, kwa historia tulionayo, kanisa letu lilikuwa kwa kasi. Toka Mbeya lilienea mpaka kaskazini, lakini palikuwa na vituo viwili ambavyo vilisaidia kueneza kasi ya kanisa letu. Kituo cha kwanza ni Itende, ni chuo cha Biblia cha Itende kule Mbeya, ambacho kilishughulika na ukanda wa kusini na kanisa likaenda kwa kasi, kwa nazalisha watumishi wa Mungu nao wakafanya kazi kwa kasi. Alafu kituo kingine ilikuwa ni chuo cha Biblia kule Arusha, ambaye ni shule ya Biblia kule Arusha, ambaye pia ilianza kuzalisha watumishi na walikwenda kwa kasi kwa upande wa kaskazini Arusha, alafu uje Masama, alafu nakuja Masama Kilimanjaro, alafu nakwenda Tanga, uje Singida mpaka Mwanza, maeneo ya Tabora na upande wa Ziwa Victoria. Kwa hiyo kazi ya Mungu ilisaidika kwenda kwa kasi kwa msingi huo, kwa vituo hivi viwili ambavyo vilikwenda kwa kasi sana. Tunamshukuru Mungu kwa kazi hiyo.
Hapo 1952 wamishionari walipochukua uongozi wa kanisa walilisajili kama Assemblies of God Mission, lakini 1967 walikabidhi uongozi wa kanisa kwa watumishi wenyeji, na kanisa tangu hapo likawa la halmashauri kuu ya kwanza ya wenyeji inayojitegemea chini ya askofu mkuu aliyechaguliwa mwaka huo, Mchungaji Emmanuel Lazaro. Hii ndiyo sababu Mchungaji Emmanuel Lazaro anajulikana kama askofu wa kwanza mwenyeji wa TAG, yani Tanzania Assemblies of God.
Emmanuel Lazaro alichaguliwa kwa kura za wachungaji wote, lakini huko nyuma walikuweko askofu ambao walishika maongozi pamoja na wamishonari ambao kanisa lilikuwa linafahamika kama Assemblies of God Mission, lakini hao walikuwa hawakuchaguliwa na wachungaji bali walikuwa wanateuliwa na wamishonari. Baada ya hapo Askofu Emmanuel Lazaro alishika uongozi na akaendelea na uongozi mpaka mwaka 1996. Baadaye akaja kuchaguliwa Askofu Ranuel Mwanisongole toka 1996 mpaka 2008. Na baada ya 2008 akaja kuchaguliwa Askofu Barnabas Mtokambali ambaye ndiye kiongozi mpaka sasa hivi kwa miaka 16 bado ni kiongozi, ameshika uongozi toka 2008 mpaka sasa.
Miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG inayosherekewa leo hii inahesabiwa tangu wakati missionary Paul Diel alipolikabidhi kanisa kwa Baraza Kuu la Assemblies of God Marekani mwaka 1939, na ambao ndio wakati aliposimikwa rasmi kuwa mtumishi wa Assemblies of God na kanisa la Marekani, na wala si wakati alipofika Tanganyika akiwa chini ya kanisa la Pentecoste Holiness Association. Sambamba na kusherehekea miaka 85 ya kanisa la TAG, kanisa la Ubungo Christian Center nalo pia linasherehekea miaka 49 tangu kuanzishwa kwake. Hebu tupate historia fupi kutoka kwa mchungaji kiongozi Paul Mulokozi.
Kwa taarifa rasmi nilionayo ni kwamba kanisa hili lilianza rasmi katika nyumba ya mtu binafsi Ubungo National Housing, alikuwa anaitwa Alison Chua, na hapo walikuwa na ushirika watu wachache. Baadaye walipoongezeka wakaomba nafasi ulikuwa ni mwaka 1975, mwaka 1975. Na walipoongezeka wakaomba nafasi katika shule ya msingi ya Ubungo pale Miembeni, kapewa darasa, wakaanza kuabudia humo. Kwa hiyo mwaka 1976 wanakuwa naabudia katika darasa au katika shule ya msingi ya Ubungo National Housing. Kwa hiyo kanisa likawa katika darasa hilo. Kutoka hapo mwaka 1984 ndio wakahamia katika eneo tuliloko la Ubungo, ikiweko kanisa linaitwa kanisa la Mawe. Kwa hiyo huduma ikawa hapo na ikaendelea kwa kasi na jengo likasimama mpaka hapa tulipo. Tuko kwenye uwanja ule ule ambao wale waanzilishi toka Ubungo National Housing walipata ili eneo na kanisa la Mawe likajengwa. Mimi nimeingia Ubungo Christian Center, yani UCC, mwaka wa 2000 mwezi wa 10. Ndio nimeingia hapa rasmi kuanza kazi ya uchungaji, na toka 2000 mpaka sasa hivi 2024 nimekuwa kwa takriban miaka 24 hapa UCC. Lakini waliotangulia ni mzee Joseph Ntekigwa na mke wake, ndio amekuwa wachungaji kimsingi, ndiye alikuwa mchungaji kiongozi hapa mpaka alipofariki au alipotwaliwa akapumzika katika Bwana. Kwa hiyo mimi ndio nikaletwa hapa kwa sababu ya yeye alifanyaje, alipumzika. Kwa hiyo maongozi yakanileta hapa UCC. Na tokea hapo toka mwaka 2000 Bwana amekuwa mwema na ametusaidia kwa habari ya kutoka na kuifanya kazi ya Mungu na kupeleka habari njema ambayo ndio wito tulioitiwa kama kanisa, kutoka na kuwaendea wale ambao hawajaokoka wapate kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Katika kuwepo kwetu tunapokumbuka miaka 85 ya TAG, na sisi tuko ndani ya TAG, lakini kwa upande wetu sisi UCC, Mungu ametusaidia kuanzisha matawi mbalimbali na kutembelea karibu mikoa mingi sana ya Tanzania.
Kila mwaka Mungu amesaidia, amekuwa mwaminifu, ametupa nyenzo au zana kwa ajili ya Injili, akatupa watu ambao walikuwa wakijitolea kila mwaka wakiacha kazi zao na shughuli zao kwenda kwenye Injili karibu kwa kila tunapokwenda inakuwa ni wiki mbili mbili, wiki mbili mbili. Kwa hiyo ametusaidia, tumekuwa kila mwaka tunahubiri mikutano sio chini ya mikutano 10. Na Mungu amesaidia kutupa nyenzo za kutuwezesha hata kwenda kwenye makanisa ambayo hayana uwezo wa kuweza kugharimia mikutano ya Injili, lakini kwa neema ya Mungu tuliyopewa ametuwezesha kuweza kumudu hizo gharama.
Tukiwa tunaadhimisha miaka 85 ya kanisa la TAG na miaka 49 la Ubungo Christian Center, hakika Bwana ametupigania. Sifa na utukufu na shukurani tunamrudishia yeye. Nawatakia maadhimisho mema. Mungu awabariki sana.